Wewe hautalia tena kwa sababu natoka kwa Mungu. Ninahubiri Yesu, lakini nahubiri huyu Yesu alikufa, hana tena kaburini, alienda kumsalaba kuhusu wewe uishi maisha mazuri, kuhusu wewe uone baraka. Asubuhi ya leo, kama alikwambia unateswa, ule anakwambia unateswa, umwambie uniache, mimi nina Mungu, nilizaliwa kwa Mungu.
Wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wake wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen.
Amen. Utakaa. Mungu akubariki sana. Napenda nikufundishe kitu kimoja kikusaidie tena asubuhi ya leo. Nilikuwa nasema kuhusu Mkristo. Mkristo wa kweli ni yule ambayo anatembea na Mungu. Amen. Hata nikuambie tena asubuhi ya leo, kama uko Mkristo, Biblia inatuambia mwenye anazalikwa kwa Mungu. Haleluya. Mwenye anazalikwa kwa Mungu. Kama mtu anazalikwa kwa Mungu, manake ataweza, hatashinda hii dunia. Amen. Chochote ambayo utakuwa unafanya utakuwa unaweza. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kama mtu anatoka kwa Mungu, ule mtu haina mtu wa laana, haina mtu wa mateso, haina mtu wa magonjwa. Ule mtu ni mtu mzima. Haleluya. Kwa sababu kama unasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu Mungu alilaani mtu. Haleluya. Mungu angelaani mtu, angeanzia kwamba kwa kwanza angeanzia kwa Adamu na Eva, kwa sababu Adamu hakutii neno la Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, wakati Adamu alidanganywa, Biblia inaniambia hivi, Mungu anamwambia hivi, kupitia kabisa wewe udongo inalaaniwa. Haleluya. Wala asikuseme kupitia wewe unalaaniwa, wala kupitia dhambi yako inalaaniwa. Mungu anasema hivi, kupitia wewe Adamu, kwa sababu hakutii sauti langu, udongo inalaaniwa. Haleluya, haleluya. Yaani kuanzia mwanzo, wakati Mungu aliumba mtu, neno lake ya kwanza alisema ninakubariki. Haleluya, haleluya. Baraka inakuwa ni ahadi yetu ambayo Mungu alisema tangu mwanzo ya dunia. Wewe hawezi kutesa, wewe hawezi kuhangaika kwa sababu umezalikwa na Mungu. Mwenye anazalika na Mungu hatarithi wala ataendelea wala atakuya kabisa mtu ambaye anafanya maneno machafu na Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu asikumlaani. Hata mimi pasta sina na uwezo ya kukulaani, sina na misemo ya kukulaani, kwa sababu mwenyewe aliniumba mimi, njoo alikuumba wewe. Hata mzazi yako, hata tate wako, hata mjomba yako hana na uwezo ya kusema juu ya maisha yako, kwa sababu wewe haukutoke mkizazi yenu, kwa sababu wewe hakutoke kwa baba yako, ulitoka kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Mwenye kusalikwa na Mungu hana shida. Sema amen. Lakini Mungu anaambia Adamu, kupitia wewe udongo unalaaniwa. Akaangalia mwanamke, anamwambia ngisi udanganywa, naongeza tena maumivu ya kuzaa kwako. Mungu asikuwalaani. Kwa nini asubuhi ya leo kunalia? Kwa nini asubuhi ya leo kunaenda kusema sema? Nakwambia leo, nakwambia hivi, hesabia siku ya leo, wewe hautalia tena kwa sababu natoka kwa Mungu. Ninahubiri Yesu, sio Yesu wa msalaba. Yesu wa msalaba ni wa Katoliki, lakini nakuhubiri huyu Yesu alikufa, hana tena kaburini, alienda kumsalaba kuhusu wewe uishi maisha mazuri, kuhusu wewe uone baraka. Asubuhi ya leo kama alikuambia Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye anazalika na Yesu. Hata Nikodemo alikuwa na kila kitu. Nikodemo alimwita, alikuwa manake alijua maneno ya Mungu sana na alimjua sana, lakini asikujue neno la Mungu. Haleluya! Ili binti Nikodemo hamfuate Yesu, hamswali, amwambie mtu ambaye hawezi tena kubatiziwa, kuzaliwa mara pili, inakuyaje? Eti nirudi tena mtumbo ya mama yangu kusudi nizalikwe? Ilibidi hazalikwe upya, hazalikwe, hakuwa mtoto wa Mungu, cho maisha yake itaendelea. Hata nikwambie wewe El-Shaddai, kili ulitika Mungu, unaacha maneno mabaya, unaacha ulevi, unaacha usharati, unamwitika Mungu, Mungu hawezi kukupatisha haya. Alikusambia kule msalaba Golgotha. Magonjwa yako ilienda msalaba Golgotha. Mahangaiko yako ilienda msalaba Golgotha. Wao unazalikwa upya na utaanza maisha mapya. Biblia inasema hautakuwa mkila, lakini utakuwa kichwa. Kama mama yako alishindwa, wewe hapana, wewe hapana. Damu yako ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ndugu yangu, dada yangu, kwa nini ukunalia? Kwa nini ukunahangaika? Haleluya, haleluya. Kwa nini unasema mbona hii magonjwa iishe? Asubuhi ya leo, kama unaamini kama Yesu Kristo ni mwamba na Mwokozi wako, hii wote itaisha. Siyaona mtu anatoka kwa Mungu hati eti Mungu anampatisha haya, hakuna. Kama wao amini, mimi naamini. Ninasema kama wao amini, mimi naamini. Hawezi kuzalikwa na laana. Mungu asikukulaani wewe mtu. Tena Biblia inasema hivi, wote waliozaliwa kwa Mungu watashinda dunia. Haleluya. Hawasemi mtu mmoja. Biblia inasema wote, ukwe mkubwa, ukwe mtoto, ukwe kijana, ukwe mama, ukwe dada, sisi wote yani tutashinda dunia kwa sababu tuko watoto wa Mungu. Kama unataka watu wakufahamu, kama unataka watu waongee juu yako, kama unataka ukuwe mtu mkubwa, ukuwe na imani. Mtu hawezi kutembea na vitu viwili, hawezi kutembea na rafiki yake anapatana, hamuna. Eti huyu akienda huku na huyu anaenda huku, kwa sababu hamwezi kutembea wawili amuelewani njiani. Sasa wewe utatembea na umaskini kivipi? Utatembea na magonjwa kivipi? Haleluya! Sasa leo, asubuhi ya leo, inabidi kama vile mtoto wa Mungu mwenye kuzalikwa na Mungu, wachane na magonjwa, wachane na umasikini, wachane na kulia, kwa sababu kwa mtoto wa Mungu. Unalia sana, unahangaika sana, unasema sana, hata asubuhi ya leo nikupatie nguvu. Hakuna mtu, mateso kunayo, magumu kunayo, problemu kunayo, umwache Mungu. Na kama unamwachia Mungu, utapata jibu ni kwa Mungu. Mwenye anaweza ni mwenye ambaye anakimbia maneno mabaya. Mwenye anaweza ni ule anakimbia dawa, anaacha mchana. Huwezi kuweza kama kunatembea ndani ya sala. Asubuhi ya leo Yesu anakuita, anakuambia njoo kwake. Kama unarudi kwake, maisha yako yatabadilika. Najua kama Biblia inasema bila viwezekana kwa macho ya watu, kwake yeye inawezekana. Kama unabadilisha, unarudia kwa Yesu, yote ambayo utatafuta itawezekana.
Haleluya, haleluya. Batu mingi wanaenda kanisani lakini abende kwa Yesu. Kama unaenda kwa Yesu, utaacha njia ambayo unatembea. Mimi nashukuru sana mpaka namtamania pasta wenu. Kama mimi nilikuwa na kipaji cha uimbaji kama yeye, yaani kama mimi najisifia sana. Anatambua kama niko nachezea Mungu na niko naimbia Mungu. Hata hiyo njia, hata hiyo njia ambayo kunayo, hata hiyo njia ambayo kunatembelea. Najua kama tunakuwa na kazi ngumu sana, sio ngumu kwa sababu tuko watoto wa Mungu. Tarehe 24 kuna kazi hapa, lakini Biblia inasema wote anazalikwa na Mungu wanafanya nini? Hatashinda. Hiyo mkusano tutakuwa nayo tarehe 28. Najua kama hata kuna pesa, hata kuko pesa, kama vile watoto wa Pastor John tulizaliwa kwa Mungu, tutaweza. Wageni wote watakuja, watakula, watalala na kazi itaendelea mbele, kwa sababu tulizaliwa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Hiyo kazi haiko kazi yake, ni kazi ya kanisa yote mzima. Na wewe kamata kazi fulani, usike nayo kuhusu hii mkutano, iendelee mbele, itakuwa juu ya sifa ya Mungu. Tout ce qui est né de Dieu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata nikwambie dada yangu, ndugu yangu, leo ndio mwisho ya mateso yako. Sema amani ya Pierre, leo ndio mwisho ya mateso yako. Nasema hivi, leo ndio mwisho ya mahangaiko yako. Kama uligonjwa sana, magonjwa ya miaka na miaka, Bwana Yesu anachukua magonjwa yako anaenda nayo msalaba Golgotha. Sema amina. Sema amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki tena. Joseph haliwezi na aliendelea kwa sababu alikuwa na Mungu. Ingawa mateso, ingawa kumhusisha, ingawa kumweka gerezani, lakini alikuwa na Mungu. Hakumwacha Mungu kweli. Anakuja kanisani na anasali chochote ambayo utakuwa naomba Mungu atakusaidia. Usome dhuluma, usome mateso, usome mahangaiko. Hiyo dhuluma na mateso ni ya muda. Mimi nasemaka kila wakati, nyuma ya mateso yote wala nyuma ya mahangaiko yote kuna kuweka mpaka baraka. Sasa mimi nakuomba asubuhi ya leo, badilisha maisha yako, badilisha mwenendo wako, badilisha namna ya kusema kwako. Biblia inasema hivi, kabla wewe kuongea, yani zunguluza ulimi yako mara saba. Kwa nini? Kusudi usitende dhambi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo, jua namna gani ya kutembea na Yesu. Kama huyu Nikodemo alitambua sema inabidi nimfuate Yesu, sasa wewe Nikodemo alijua neno la Mungu sana. Haleluya. Nikodemo alijua neno la Mungu sana, lakini alimfuata Yesu. Ilibidi azalikwe tena upya, ilibidi tena Mungu amsaidie. Na wewe asubuhi ya leo tafuta wokovu wa maisha yako, ndio utabarikiwa. Ndio maana nilisema kuanzia mwanzo, kitabu kia Mwanzo kinasema Mungu asikulaani mtu, lakini Mungu alibariki mtu. Anasema mimi nakubariki. Kwa nini aone baraka yako? Kwa nini aone mkono wa Mungu kwa maisha yako? Biblia inaniambia hivi, mkono Eti mimi naamini. Amini lote. Unaamini leo, kesho tena nakuwa kanisani, mhubiri mwingine anakuja, anahubiri, nani wa kuamini tena mpaka wewe unapita mbele. Kila siku unaokoka. Haleluya. Kama unaokoka leo, okoka lote, maisha yako yote mzima. Kwa sababu ndani ya dunia hamuna kitu. Hivi vyote tu kunaona kuna kitu. Kitu kia muhimu ni kumfuata Yesu. Ndio maana mimi nilifuata na akili sana mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Alihubiri vizuri sana. Anasema huyu alikuwa anasema ni Bwana Yesu, ufalme wangu haina wa hapa duniani, huku wa nini? Wa mbinguni. Haleluya. Hii mahubiri kusaidie maisha yako yote mzima. Kama huyabadilika, badilika. Kama mimi nakwambia tu maneno mafupi tu. Mimi ilikuwa kipindi mtu anakuwa kunihubiria habari njema na mpiga na mchapa makofi. Sikuwa nataka hata neno la Mungu. Haleluya. Hata baba yangu mzazi anasema huyu mchomi napoteza kwa watoto wote. Nilienda mpaka kazi ya kijeshi, nikakuya jeshi. Lakini Mungu alijua kama huyu ni chombo changu. Nilikimbilia kwake. Leo nahubiri habari njema. Leo nakuhubiri. Kama unatumainia na unaamini hii habari ya siku ya leo, maisha yako ibarikiwe sana. Haleluya. Mungu apewe sifa. Hiyo tutasimama juu, tutaingia ndani ya maombi. Ni mwema, kwa uwezo ni mwema, huyu Mungu ni mwema. Oh, Utaingia ndani ya maombi, utashukuru Mungu na utamwambia Mungu, kuanzia leo nataka nikufuate. Ingia ndani ya maombi, utaomba katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakuita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaweka mikono yako juu. Karibu sana. Karibu tena. Sikia nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kumkimbilia Yesu. Maisha ambayo tuko nayo sio maisha yetu. Shetani asiguse moyo wako wala asikamate moyo wako. Ujifungue, kimbilia kwa Yesu. Ndio ufungulivu ya maisha yako. Sasa utafunga macho, hata wao wakupite mbele, utaomba Mungu nisamehe, Mungu ni rehemu, pokelee na Mungu akuitikie. Omba pale uko, utajiombelea, utamwambia Mungu aendelee kukusamehe.
Nifanye je hivi nipate kuingia katika ufalme wa Mungu? Kaambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Waganga waweza kukusaidia, unabii hawezi kukusaidia. Kitakachokusaidia wewe utakapochukua maamuzi mwenyewe ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Na Biblia inasema kwa wote waliompokea, haleluya, aliwapa uwezo wa kufanyika